Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ukipenda sema nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa nanyi katika mfululizo wa vipindi vingi tukizungumzia ndani ya kuta nne za Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake, wakeze, watoto, wajukuu, wafanyakazi, majirani waliokuwa wakimtembelea na marafiki mbalimbali. Na bila shaka mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tumefaidika mengi. Muhimu zaidi ni kwamba haya mafunzo tuyaingize katika matendo ya kila siku, yaturekebishe mimi na wewe ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji. Tuangalie Mtume aliishi vipi, alifanya nini, alikabiliana vipi na changamoto. Tujipime na sisi tukoje, na tuangalie sehemu ambazo tunaweza tukazirekebisha katika maisha yetu, na hiyo ndiyo tutakuwa tumetekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi, mpaka mwisho wa aya, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo au ruwaza iliyokuwa njema. Na moja katika ruwaza muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni familia yake, nyumba yake, na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi kama baba, kama mume, kama babu, kama mkwe, kama kamanda, kama mwanajamii ambaye ameishi na majirani na hali kadhalika. Yote haya tunayapata kwa ajili ya kuweza kuangalia wapi tunaweza tukachukua faida hizi na lulu hizi na tukaziingiza katika matendo yetu ya kila siku. Hakika darsa iliyopita ilikuwa ni darsa ambayo imetupa faida kubwa ya kuonyesha jinsi gani ambavyo katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe kulikuwa kuna talaka iliyofanyika kwa mmoja kati ya wake zake. Na mimi nakusihi uendelee kufanya utafiti wa kina ili uweze kujifundisha zaidi, kwa sababu kipindi hichi cha dakika takriban kama 15 hakitoshi kuelezea mkasa wote na tukapata mafunzo yote, isipokuwa mimi nakupa tu baadhi ya nubdha ya yale yaliyojitokeza ili uweze kuelewa yaliyojiri na uweze kupata istifsar zaidi kutoka kwa mashekhe walioko karibu na wewe, ili uwate kupata ujuzi zaidi wa jinsi gani ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia moja katika matukio muhimu sana yaliyotokea katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutarudi kumwangalia tena Bi Aisha radhiallahu anha. Hivi unaelewa ndugu yangu Muislam kwamba Bi Aisha radhiallahu anha alishawahi kupigwa vibao na baba yake tena mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama hujawahi kusikia, basi leo ni fursa yako kuweza kusikia. Na nimepitia vitabu vingi sana vya waandishi na wanachuoni wa Kiislamu wamethibitisha kisa hichi kimetokea, pamoja na wengine kuzungumzia katika riwaya tofauti, lakini ukweli ni kwamba haya ambayo yamesemwa yametokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amebishana na mkewe Bi Aisha radhiallahu anha. Na kubishana kwa kawaida, Mtume alikuwa ni mwanadamu, na tumezungumza katika aya za nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana basharun mithlukum yuha ilayya, hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi, tofauti yangu mimi na nyinyi ni kwa sababu mimi yuha ilayya, naletewa wahi, wahi ukiwa haupo mimi na nyinyi tuko sawa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapokuwa anaishi na wake zake nyumbani na familia yake, Ni mwanadamu. Kwa hiyo inatokea sehemu wanabishana, wanatokea sehemu wanapishana maneno na wakeze, kwa sababu ni wale anaishi kibinadamu, ni wake zake wale. Kwa hiyo ikatokea sehemu wakabishana na Bi Aisha radhiallahu anha, wakakosana. Kuna misunderstanding ilijitokeza, su tafahum, sintofahamu yani, ilijitokeza baina yao wawili. Kwa hiyo ilipojitokeza ikashindwa kufikia mwafaka kwamba tufanye nini sasa. Hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man tuhibbina an yakuna hakaman baini wa bainak, ningependa nani awe ni hakimu baina yangu mimi na wewe. Subhanallah. Ndugu zangu, sisi Waislamu hatutakiwi kumfanya hakimu yeyote isipokuwa Allah na mtume wake. Na hii ni aya nathibitisha hivi kwamba Allah na mtume wake ndio mahakimu na maamuzi wa maswala yetu. Sisi Waislamu hatutakiwi tuwe na khiari katika jambo lolote ambalo Allah na mtume wake wameliamua. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uhakimu huu ni baina yake yeye na mke wake, yani ni masala ya kibinadamu, masala yanayohusu wao wawili. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza, atakbilina Aba Bakar, je, unamkubali Aba Bakar? Abu Bakar ni baba yake Aisha radhiallahu anha. Faqabilat, akasema basi namkubali kwamba awe ni hakimu. Fastadaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Bakar, bwana njoo, tuna kesi imejitokeza hapa baina yangu mimi na baina ya mke wangu ambaye ni binti yangu, na tumekubaliana tukuite wewe uwe ni hakimu na kutusikiliza katika yale ambayo tunayaongea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia mke wake Bi Aisha na akamwambia, takulina au aqul, je Aisha, uanze wewe kutoa kesi yako au nianze mimi kuzungumza ya kwangu? Qalat qul anta. Aisha akasema anza wewe kuzungumza ya kwako. Lakini akazidisha maneno. Hapa ndo kwenye mtihani na kwenye tatizo. Akazidisha maneno kwa mujibu wa kauli za baadhi ya wanachuoni wetu, wanasema, akasema wala taqul illa haqqan. Subhanallah. Anza wewe kusema, anamwambia mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza wewe, lakini usiseme isipokuwa haki. Subhanallah. Maneno haya ni maneno mazito sana, lakini kwa mume na mke ni maneno mepesi sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia katika siyaq hii, katika mfululizo huu, ni lazima tuelewe maneno haya ya Bi Aisha radhiallahu anha yalitoka katika siyaq ipi, tusiyabebeshe siyaq tofauti, kwamba Bi Aisha hamwamini Mtume, anamtuhumu Mtume kwamba ni muongo, hawezi kusema ukweli, atamsingizia, atafanye. Tusibebeshe hivyo. Hizi ni kauli za kibinadamu za kawaida, hazibebi maana al-i'tiqad, hazibebi maana ya aqida kwamba amemtuhumu Mtume muongo, tumemkufurisha kafir. Tusiende huko ndugu zangu. Haya ni maneno baina ya mume na mke wake, lakini uzito wa maneno hayo Abubakar alishindwa kuyavumilia. Abubakar pale pale akaanza kumzaba vibao binti yake kwa kumwambia, ya aduwati nafsaha, ewe adui wa nafsi yake, wa hal yaqulu illa haqqan, na ulishawahi kusikia mtume akizungumza isipokuwa maneno ya kweli? Unasemaje usiseme isipokuwa ya ukweli? Kwa hiyo akaanza kumpiga mke wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vipigo vilivyozidi, Mtume Aisha akakimbilia nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo, wakati wanabishana na Mtume alikuwa amekaa mbali, yani unajua watu wanapokuwa wanabishana kama kuna ugomvi hawasogeleani, wako mbali mbali. Lakini baada ya kupigwa na baba yake akamsogelea nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Abubakar, sisi tumekuita uwe hakimu baina yetu, hatujakuita hapa uje umpige mke wangu. Basi yale maneno ya binti yake Abubakar na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile tasarufu aliyoifanya ilimfanya Abubakar asononeke, ahuzunike na sura yake imshuke, na akatoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na huzuni kubwa sana. Moja katika mambo alikuwa akiogopa sana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwacha Aisha, kumpa talaka, kwa sababu hii kwanza ingemletea picha mbaya sana Abubakar katika mujtamaa, lakini ni rafiki yake kipenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio rafiki tu. Abubakar ni mtu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kusita, kwa mujibu wa kauli nyingi za wanachuoni na maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema katika watu wote waliolinganiwa na kuingia katika Uislamu, Abubakar aliingia Uislamu bila kugugumizi, Yani moja kwa moja alivyoambiwa kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu akamkubali pale pale. Na jamani, tunamzungumzia Abu Bakar na mpaka anachukua maamuzi haya ya kumpiga binti yake kwa kumwambia wala taqul illa haqqan, kumwambia mtume usiseme isipokuwa ukweli. Tumsamehe Abu Bakar kwa sababu Abu Bakar ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama imani yake itapimwa na imani ya umma, imani yake itazidi. Na wanachuoni wamezungumza mambo mengi katika hii hadithi ambayo ina maana pana sana. Lakini sifa moja ambayo Abu Bakar alikuwa naye na mpaka akapewa jina ni as-Siddiq, ni msadikishaji aliyomsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila alilolizungumza. Kalima hii Siddiq ina asli katika sheria ya Kiislamu na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, usadikishaji wa mwanzo ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata safari ya Isra na Mi'raj, na alivyorudi akawahadithia Makureishi wa Maka kwamba nimesafiri, nimeenda Baitul Maqdis, nimetoka Baitul Maqdis, nimeenda mpaka mbingu ya saba na kurudi ndani ya usiku huu. Wakacheka sana, wakasema ama kweli Muhammad, tulikuwa tunakuita muongo, lakini huu sasa hivi ni uongo wa kukata na shoka. Yani kama ni uongo basi huu ni wa kuzidi kiasi, yani kipimo kikubwa. Na kutokana na maneno yale mpaka baadhi ya Waislamu wenye imani dhaifu wakartadi, wakasema sasa bwana tunamfuata mtume, tunamtetea mtume, naye kazidisha sasa. Stori gani anatuletea sasa? Anatuaibisha mjini. Ameenda Palestine, Baitul Maqdis, ameenda mpaka mbingu ya saba, watu wanasafiri huko Palestine kwa mwezi mzima, halafu amerudi usiku huu alfajiri huko hapa. Huu kama ni Uislamu dini aina hii haina haja anatufedhesha mtume. Kwa nini anazungumza? Kuna sababu gani ya kuzungumza maneno kama haya? Wakasema hapa ndo tutampatia sasa Abu Bakar. Yesi ndo msadikishaji mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunampa story. Wakamfuata wakamwambia, Abu Bakar, umesikia story ya mjini? Umemsikia rafiki yako anasema nini? Kaleta mpya. Kasema amesafirishwa usiku huu katika kipindi cha usiku huu mpaka Palestine, Baitul Maqdis. Na amesafirishwa kutoka Baitul Maqdis ameenda mpaka mbingu ya saba kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amerudi leo leo. Wakataka kuona kama Abubakar atapatwa na ataathirika, labda atasema jamani, labda hamjamsikia vizuri, au tukamuulize tena, au nipeni muda nifanyie utafiti. Akamwambia amesema maneno hayo mmeyasikia? Sana ameyasema. Anasema bali mimi namsadikisha. Na katika riwaya zingine zinasema alikuwa hajaambiwa kwamba ameenda mbingu ya saba, walikuwa wanamwambia ameishia Palestine, kwa sababu anajua mbingu ya saba hii tu ni tishio. Abubakar akasema bali angesema ameenda mbingu ya saba ningemwamini. Wakabutwaa washirikina kwa kuona imani nzito na tasdiki ya Abubakar. Kwa hiyo kuanzia pale akaitwa Siddiq, mwenye kusadikisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Siddiq pale ambapo alikuwa katika Jabal Uhud na likatokea kama tetemeko la ardhi, akalambia thubuti, yani thibitika ewe mlima, juu yako yuko mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko Siddiq na wako mashahidi wawili. Kwa hiyo alimtaja Siddiq Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, msadikishaji ambaye anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu huyu ambaye amemwamini 100% Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo lake, leo binti yake anamwambia wala taqul illa haqqan, usiseme isipokuwa useme ukweli. Alikuwa na haki ya kumzaba vibao binti yake Aisha kwa yale maneno ambayo ameyazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajifundisha mengi katika kisa hichi. Kwanza ni kwamba khilaf baina ya mume na mke ni jambo la kawaida. Ikiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetokezea khilafu za aina hii, wewe ni nani isitokezee khilafu? Ikiwa Mtume Bi Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema, anza wewe kusema, lakini sema ukweli. Wewe nani? Mke wako anakuambia hapana, haikuwa hivyo, hapana, sikusema hivyo, mimi mwongo mimi, yaani unaniita mimi mwongo, naanza mangumi na mateke, na ukweli ndio ulisema, umeona. Lakini kwa sababu wewe ni mwanamme, anasema rijal qawwamuna ala nisa, hawezi kunidhalilisha mimi na nini, basi unachukua kumpiga. Acha akubishie, inawezekana amekufahamu tofauti, anaweza kukwambia hapana, sikusema, unayezungumza sio sahihi. Usikasirike. Kwa sababu gani? Inawezekana kweli umezungumza sio sahihi, wewe sio maasum. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikubali hiyo kesi, wewe vipi unaweza ukaikana? Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi na wake zetu, yanajitokeza khilaf, kupishana maneno. Usimchukulie kwamba huyu ana adabu bwana. Ukizungumza naye anakubishia, anakuletea ulimi mrefu, anasema hivi na hivi, unataka saa akae tu kimya, ndio bwana, nimesikia, nimekosa, nisamee. Haiwezekani, sio maisha ya ndoa hayo. Maisha ya ndoa ni kwamba kila mtu anatoa wujhat nadhari yake, point, yani view yake katika jambo anavyoliona. Inawezekana mawazo yakagongana, lakini mwisho wa siku tafuteni suluhu baina yenu, oanisheni fikra zenu, mfikie katika kuliendea jambo ambalo mnalikusudia au kusuluhisha ugomvi ambao uko baina yenu. Kwa hiyo tumeona tukio hili ni moja katika matukio makubwa sana yaliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mkewe Bi Aisha. Inshallah kipindi kinachokuja tutamalizia kidogo, alafu tutaendelea na kisa kingine. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,